Mentality.
Ken Gachuhi, KTN.
Bila shaka na sasa nataka tuangazie macho yetu kwenye makadirio ya bajeti ambayo ni bajeti ya takriban trilioni 4.291 ambayo imesomwa leo hii na John Mbadi. Je, bajeti hii itakuwa inagawanywa vipi na sekta gani zitakuwa zinapata nini? Ni baadhi ya masuala ambayo tunataka kukueleza kwa sasa hivi. Jumla ya bajeti hii nishakueleza ni trilioni 4.2, na mgao katika sekta mbalimbali ni kwamba elimu utakuwa unapata bilioni 658, huku usalama ikipata 464, miundo msingi 318, afya ikipata 133.4 ambazo ni bilioni hizo, na vile vile tukiangazia sekta nyingine ambazo zitakuwa zikipata pesa ni sekta nyinginezo ambazo zitakuwa zikiangaliwa ni sekta ya kilimo ambayo inapata bilioni 47.6, huku makazi na ustawi wa miji ukipata bilioni 20.2, teknolojia ya habari na mawasiliano bilioni 12.7, na sekta ya utengenezaji na viwanda ikipata bilioni 18. Na kutokana na hayo pia kuna zile sekta za uhifadhi wa mazingira na mali asili ambayo itapata bilioni 103.8. Ukumbuke kwamba mazingira na mali asili ni moja ya nguzo ambazo rais analenga kuzitekeleza katika ile miradi yake ya kujaza miti, na pia vile usawa na kutokomeza umaskini ambazo ni katika zile pia fedha za wazee kutakuwa na bilioni 105.6, kuboresha utalii, michezo na tamaduni bilioni 29.7, na mgao wa serikali za kaunti zitakuwa ule ni mgao wa sawa ambao utakuwa unapewa serikali za kaunti ni bilioni 405.1. Na je, hizi pesa zitakuwa zinatoka wapi? Manake ndio hilo swali. Manake pesa hizi zitakuwa zinatoka wapi? Jumla ya pato ambalo litakusanywa ni trilioni 3.321, na vile vile ili kujaza kikapu hichi mikopo itakuwa ni bilioni 46.9, na upungufu wa ile fedha ambazo ili iweze kujaa katika lile pato, upungufu ni wa bilioni 923.2. Je, huu upungufu utakuwa unajazwa vipi? Upungufu utakuwa unatoka katika mashirika ya kimataifa ambapo serikali itaomba mikopo kutoka kwa mashirika ya kitaifa ambapo itaomba bilioni 287.7, na vile vile humu ndani ya nchi itakuwa inaomba bilioni 635.5. Hiyo ndio hayo makadirio ya bajeti angalau kwa kiduchu tu. Lakini tuangazie kile waziri wa fedha alichokisema alipokuwa bungeni hii leo. Manake waziri wa fedha John Mbadi hii leo ameisoma bajeti ya mwaka wa 2025/2026 bungeni ikiwa yake ya kwanza na ya kwanza vile vile tangu Rais Ruto kubuni serikali pana inayojumuisha mawaziri kutoka upande wa upinzani. Mbadi ameonya kuhusu kuongezeka kwa deni la kitaifa nchini Kenya, akisisitiza haja ya kuwa na nidhamu ya juu ya kifedha, mpango madhubuti ya kiuchumi pamoja na ukusanyaji bora wa mapato ili kuepusha hali ya mgogoro wa kifedha. Waziri Mbadi ameweka bayana kuwa nchi imepunguza tabia ya kukopa. Mwanahabari wetu Akida Kasim anaarifu zaidi.
Siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu hatimaye iliwadia, kuanzia safari iliyoanza guu mosi guu pili kutoka jengo la hazina ya kitaifa hadi bungeni. Bajeti ya kwanza ya waziri wa fedha John Mbadi chini ya serikali pana alitoa wito wa tahadhari katika mazingira hatarishi ya kiuchumi nchini.
Speaker, the rest of my statement will present the economic context around which this budget is prepared, policy priorities and structural reforms under BETA, the proposed resource allocations as well as revenue-raising measures that the government will implement in the financial year 2025/2026 budget. And therefore,
Kutokana na kudorora kwa uchumi na kupanda kwa gharama ya maisha, ndipo serikali ikabainisha kuwa inatekeleza mabadiliko mbalimbali katika bajeti ya mwaka 2025/2026.
promotion of good governance on public finance matters. Mr. Speaker, Kenyans have expressed concerns about the public debt. Indeed, there is a perception of lack of transparency in the management of public debt. In this regard, I requested the Auditor General to conduct a comprehensive audit of public debt.
Kwa mujibu wa waziri wa fedha, hatua za sera za serikali zimefanikisha kudhibiti mfumko wa bei za bidhaa zinazotumiwa na wananchi wa kawaida kila siku.
Our foreign exchange reserves have increased to their highest levels and stood at US dollars 10.5 billion, which is equivalent To 4.7 months of import cover by 30th of May 2025, and continue to provide adequate cover and a buffer against any short-term shocks in the foreign exchange market.
Bajeti hii ya shilingi trilioni 4.23 ina upungufu wa shilingi bilioni 876 huku serikali ikielezea mikakati ya kuziba upungufu huo.
In response, the government is taking proactive steps to align with the global transition towards a low-carbon, climate-resilient future.
Hitaji la bajeti kuwa angalau asilimia 30 ya bajeti ilielekezwa kwa miradi ya maendeleo halijafikiwa, ila Wizara ya Hazina ya Kitaifa imeeleza kuwa malengo hayo yatatimia katika kipindi cha kati. Matamshi ya Mbadi yanajiri wakati ambapo kuna uchunguzi mkali kuhusu matumizi ya serikali na malalamishi yanayozidi kuongezeka miongoni mwa Wakenya kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha. Akida Kasim, KTN.
Naam, bila shaka na taarifa yake Akida Kasim inanipatia mimi nafasi ya kupata pumziko fupi. Usiende mbali, tukirudi bado tunazo taarifa zinazofungamana na bajeti ya mwaka.